Na maswali mengi sana, na swali lingine linalofuata kwa dadangu mshiriki wa BSS, kuna swali nataka nimuulize dada, wakati unashiriki haya mashindano, labda changamoto ya pale ulipoenda kushiriki na mlikopo watu wangapi, na mnavyoshiriki ulionaje labda wale wenzio washiriki mliokopo nao?
Da, washiriki walikuwa wengi sana. Tulikuwa washiriki zaidi ya 100 kwa ile siku tu ya kwanza. Na mimi kama mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika pale, lakini kwa bahati mbaya nilifika mageti yamefungwa, mlinzi ndo akaniambia kwamba wenzio bado hawajafika. Kwa sababu nilikuwa nina ule mwamko wa kwenda pale, kwa sababu ilikuwa sikujui Mbeya na pale sehemu wakati mashindano yale yanafanyika mimi nilikuwa sipafahamu. Kwa hiyo kakaangu alinisindikiza asubuhi saa 12. Nilipofika pale mlinzi akaniambia wenzio bado mpaka saa 2. Kwa hiyo nikaenda saa 1. Nilipofika saa 1 nikawakuta wenzangu wapo wa kiume kama watano. Kwa hiyo mimi nikawa kama wa sita pale kwenye foleni. Na nilipofika pale kuwaona wale asubuhi haikuwa changamoto sana. Ila baada ya muda nilikutana na watu wengi, ilinipa wasiwasi kidogo, kaoga kaliniingia, lakini japokuwa sio sana, mimi najiamini hata kama siwezi au naweza, nina ile ya kujiamini tu kwanza. Kwa hiyo nilivyowakuta wenzangu washiriki wa dada wazuri wamependeza, afu mimi nimetoka huku bushi, lakini nikajipa moyo hivyo hivyo kwamba okay, I can do, nitafanya hivyo hivyo ninavyoweza mimi. Kwa hiyo ilivyofika muda wa zamu yangu kwenda, nilienda nilifanya kinachostahili, nikapewa komenti zangu, basi nikaondoka.
Dada yetu ulishiriki pale, lakini uliimba nyimbo ya Lady Jaydee, lakini Master J alikukatili kwa kukukanusha kwamba Jide huwa hapendi mtu, huwa hapendagi mtu yoyote akaimba nyimbo yake, na kati yeye yupo pale hakuweza kusema chochote. Labda kwako wewe dadangu ulijisikiaje kwa hilo?
Nilijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nilikuwa nimepania kuimba nyimbo za Lady Jaydee na nilikuwa nikiimba hata shuleni watu walikuwa wananiita Jide kabisa, kwa sababu nilikuwa naona kidogo sauti inaendana na Lady Jaydee na sauti yangu ni kubwa na nikiimba yani kila mtu anasikia, sio kwamba naminyaminya maneno, hapana. Na nilikuwa nimepania kuimba zile nyimbo. Kwa hiyo alivyoongea vile nilikuta kabisa amenivunja moyo, na ndio maana ukiangalia hata ile clip ni yani kidogo yani nilibadilisha motion kabisa. Siwema usinipe mateso ya moyo,
Naomba nikusaidie usiimbe wimbo wa JD, ndo kabisa hata atakagi. Tafuta wimbo mwingine, imba wimbo mwingine.
Siwema akaanza kuwashwa.
mwenzako ninawashwa pabaya, kichokozi ukinigusa gusa mie haya.
Jide mzigo wako wewe utamalizia.
Una bonge la shape lakini nafikiri unahitaji tena ukafanya mazoezi.
Asante. Na nikaimba nyimbo ambayo sikutarajia kuimba kwa wakati ule. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu, lakini kwa sababu wao ndo judges, ibidi nisikilize pia, niache kuimba nyimbo ya Jide. Labda ningepewa nafasi kwamba imba nyimbo nyingine ya Jide, ningeimba nyingine. Lakini kwa sababu sikuambiwa hivyo, niliambiwa huwa hapendi kabisa, basi sikuwa na la kuuliza, ikibidi nifanye kile walichoniambia.
Ila ulijisikiaje pale ulipokuwa unatoka baada ya kushiriki na Idris, mara akaanza kukupa majina Siwema, kakuita majina mengi mengi, ulijisikiaje? Labda ni na ndo naona imetrend sana kwenye mtandao eh?
Yeah.
Imetrend sana sana kwenye mtandao, ulijisikiaje eti dadangu, ulijisikiaje?
Mara ya kwanza nijisikia vibaya nilivyotumiwa ile clip na rafiki yangu nilosoma naye, nijisikia vibaya afu sikutaka hata iende kwenye mtandao kiasi siku. Lakini ibidi nikubaliane na matokeo kwa sababu siwezi kuficha mimi kama mimi, wametuma wao huko. Mimi kama mimi nisingeweza kufix kile kitu kisionekane, unaona? Kwa hiyo nijisikia vibaya kwamba nilisikiliza mara mbili mbili kwamba Siwema akaanza kuwashwa. Baadaye nikasema Siwema anaenda kwenye kitchenParty. Na mimi wakati natoka kule ndani sikujua kama kuna CCTV kamera huku nje. Lakini ile clip ndo ilinifanya mimi nijue kwamba okay, kumbe ile siku nilitoka nikiwa na motion gani, nikiwa na mood gani. Kwa hiyo sikuchukia sana kwa sababu yeye ndo amenifanya pia ni trend kwenye mtandao, watu wananifahamu kupitia yeye, watu wamenifuatilia, wengine wananitafuta kwenye mtandao kupitia nani? Kupitia yeye Idrissultan. Kwa hiyo simlaumu, najua yuko kazini. Yeah, iko tu hivyo.